Kaunti ya Bungoma wanashuhudia mwanzo mpya wa matumaini baada ya kupokea msaada wa viti vya walemavu na vifaa vingine muhimu. Hatua hii inafuatia juhudi za wakfu wa Walkabout ambao umetoa mchango wake kwa kutoa vifaa hivyo vyenye thamani.
Wako na watoto hapa. We also want to assist you kupitia kwa bursary, scholarship na vitu kama hizo. Tuko na pesa ya disability, let us focus on them. Tuko na pesa scholarships na bursaries, let us also focus on their children. Kama yeye ni mtu hajiwezi lakini ana mtoto ambaye anajiweza pia, let us also support them so that they feel part and parcel of this society. Na mimi wakati nimeingia, licha ya kwamba katiba ilisema lazima pia tuweke watu wenye ulemavu katika serikali, mimi katika cabinet yangu yule waziri anasimamia masuala ya fedha ni mtu ambaye ako na disability. Na nilifanya hivyo kwa sababu you know what, people with disability are very, very tough people and they will not be liked, because yeye hatapatikana huku kutafuta kwa pombe, utampata huku akimangamanga na nini, anakaa tu kwa ofisi anakuangalia na anafanya kazi yake. Na tuwashukuru because like they said, like Caro said, nyinyi ndio mlikuwa njia ya kupatikana kwenda kule ili tuweze kupata vifaa ambayo tumepata siku ya leo. And this is just the beginning, like you have been told, it's going to be in phases. We have about identified more than 400. These are 100. And by February, I know, Caro, tutakuwa tunakuja tena tutapata zingine na zingine na zingine so that everybody with a disability can feel comfortable.
Nibebe. Aliposikia wheelchair ziko alifurahi sana, akasema lazima atashukuru na akasema lazima nilete. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa kutukumbuka. Sio wote wanaotukumbuka watu kama sisi. Ukiwa na hiyo wheelchair unaweza enda mahali popote, function yoyote ikiwa utaenda comfortably. Unaona, ukikaa hapa chini, mtu akikaa juu huwezi heshimika, but tukiwa na hiyo wheelchair itatusaidia umove, ukae kwa watu vizuri bila shida yoyote. Nimeshukuru sana gavana kwa maana mi ni mama wa watoto wawili, niko na mzee. Nashukuru sana kwa sababu hiyo wheelchair itanisaidia kutoka nyumba kubwa kwenda jikoni, kufua.